Kitabu cha Waefeso sura ya 6. Kitabu cha Waefeso sura ya 6. Tutasoma mistari yangu, nilikuwa tuna nia ya kusoma kuanzia mstari wa 10 mpaka mstari wa 20. Yaani kutoka katika kitabu cha Waefeso. Nianze kuona hapa jamani, tafuteni twende Waefeso. Natamanigi kwamba nikiwa narudia rudia hii unafungua moja kwa moja ili tunaposoma tuwe wote kwa pamoja tunaenda, ili nikimaliza, kwa sababu najifahamu nilivyo, siwezi tena kurudi kwenye andiko kukwambia tusome tena, nitaendelea kusema. Kwa hiyo Waefeso sura ile ya 6 mstari wetu wa 10 mpaka mstari wa 20. Yaani habari yangu nzima na ujumbe wangu mzima nitaujenga kutokana na maandiko ya mistari hiyo 10 ambayo iko pale. Wapendwa wa Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nafikiri tumefika kwenye Waefeso, na kama umefika nisaidie kusema amen ili nisome. Na wengine ni wajanja, wakiona mhubiri anawaambia tufungue Waefeso alafu haioni. Maana kuna watu pia sasa hivi kwa kweli kuipata Waefeso ni shida. Anaweza akafunua mpaka kumuuliza mwenzake, hivi Waefeso ipo kweli? Au huyu mhubiri anatumia Biblia nyingine? Sasa mwingine ukisema hivyo, hata kama hajafika kwenye Waefeso anabaki pale pale kwenye Nahumu. Unashangaa ukienda unakuta amefungua Nahumu wakati wewe ulisema Waefeso. Jamani, wote tufike Waefeso. Tumefika. Yani ukifika ndio maana siku hizi bwana, yani Biblia kwa kweli kimekuwa ni kituo cha polisi. Sasa watu unaweza wakataja andiko watu wasifike. Alafu kiwashtua kidogo mtu akabaki amefungua Zaburi, wewe unaendelea huku, kumbe mwenzako lile andiko uliotaja hajafungua. Kwa hiyo jamani, tumefika Waefeso. Amina. Biblia inasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, naomba ulione lile neno mstari wa 13. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni, na kuvaa diria haki kifuani, na kufungiwa miguu ya utayari upatao kwa injili amani. Na zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Pia na kwa ajili yangu mimi nimepewa usemi kwa kufumbua kinywa changu, ili nihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili, ambayo kwa ajili yake mimi ni mjumbe katika minyororo, hata nipate ujasiri katika huyo kunena jinsi inipasavyo kunena. Mungu Baba mwaminifu, wewe ambaye umenisaidia na kunipa neema ya kusimama mbele ya madhabahu ya mtumishi wako Baba, ninashukuru kwa kazi njema ambayo imekuwa ikifanyika mahali hapa. Na Bwana, watumishi wako wanaposimama kufundisha, nami ninaomba roho ile ile inayokuwa juu yao iwe juu yangu maradufu. Baba, univuvie Bwana sawa sawa na kusudi na maono ambayo watumishi wako wamekuwa wakiyaona. Baba, kwa kuwa umeniandaa kusema na watu wako, na mimi nipo tayari kusema na watu Hawa naomba mbariki kila mmoja mmoja, na libariki neno lako, na Baba ubariki ujumbe huu. Mungu ukawe ni ujumbe wa kuimarisha imani zetu, ukawe ni ujumbe wa kuponya maisha yetu ya kiroho, ukawe ni ujumbe wa kutufanya tuenende kama ipasavyo, ukawe ni ujumbe wa kutufanya Bwana tuikaribie na kuiangalia mbingu. Baba, ninakemea mawazo yote mabaya yanayokuja wakati wa ibada. Ninakemea Bwana kila hila za mwovu ibilisi, ninakemea kila kazi zake. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunajiweka mikononi mwako tukiamini ka Bwana uliyekuwa pamoja nasi u pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Basi kanisa wote tuseme amen. Wapendwa, kichwa changu cha ujumbe asubuhi ya leo kwa dakika hizi chache nilizokuwa nacho kinasema wosia kutoka gerezani. Wosia kutoka gerezani. Yaani kichwa changu cha ujumbe kinasema wosia kutoka gerezani. Leo nataka nizungumze habari ya wosia kutoka gerezani. Nataka nizungumze habari ya maneno ya mwisho ya mtu ambaye akiwa gerezani kama mfungwa anapeleka kwenye kanisa ambalo aliwahi kufanya huduma, anapeleka kwenye kanisa ambalo aliwahi kuwaombea watu wale ujazo wa Roho Mtakatifu, anapeleka kwenye kanisa ambalo aliwahi kutumika nao, aliwahi kukaa nao miaka miwili akafanya nao huduma. Kwa hiyo ujumbe wangu leo kichwa chake kinasema wosia kutoka gerezani. Yaani ninaomba kama kuna yote unaweza kusahau, sahau rangi ya suti niliyovaa, sahau viatu nilivyokuja navyo, sahau nilivyojitambulisha, sahau yote, lakini usisahau wosia kutoka gerezani. Tunaposema wosia kutoka gerezani, huu ni waraka wa Mtume Paulo. Mtume Paulo yule ambaye alikuwa si tu mtume, alikuwa ni mhubiri wa Injili. Si tu alikuwa ni mhubiri wa Injili, alikuwa ni mwalimu wa theolojia. Si tu alikuwa ni mwalimu wa theolojia, yeye pia alikuwa ni nabii. Si tu kama alikuwa ni nabii, alikuwa ni mchungaji. Bwana alimpa vipawa vyote, Bwana alimpa karama zote, Bwana alimpa utajiri wote, Bwana alimpa mambo yote. Sasa akiwa ameifanya kazi ya Bwana, akiwa ameifanya kazi ya Bwana, akiwa amefungua makanisa mengi, akiwa amewaombea watu wengi, akiwa amewafundisha watu wengi, akiwa ametoa wanafunzi wengi, akiwa ametoa watoto wengi wa kiroho na wa imani, wakiwa watu wengi wamepokea miujiza na kufunguliwa kupitia huduma yake. Mtume Paulo sasa yupo gerezani, na akiwa gerezani hapa, hajapelekwa gerezani si kwa sababu alikuwa ni mkaidi, hajapelekwa gerezani eti si kwa sababu alikuwa ametenda makosa uhaini, hajapelekwa gerezani si kwa sababu alikuwa ameiasi nchi au ameisi sheria. Amekwenda kwenye vifungo vya gereza kwa sababu ya Injili ya Yesu Kristo, kwa sababu ya Injili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo akiwa Rumi kule gerezani, muda ambao huenda watu wengi tungesinyaa, muda ambao tungekuwa tuna maombi mengi ya kumwambia Bwana, tenda muujiza nitoke kwenye kesi hii, tenda muujiza nitoke kwenye eneo hili, tenda muujiza nitoke kwenye haya ninayopitia. Akiwa katika hiyo hiyo hali ya mfungwa kule gerezani, anaamua kuandika nyaraka, anaamua kupeleka jumbe kwa watu ambao wako nje hawajafungwa kama yeye, kwa watu ambao wako huru, wako uraiani, wana maisha yao, wana huduma yao, wanapeleka watoto wao shule, wana mipango yao. Mtume Paulo sasa anawaandikia, anawapa nyaraka hizi, anapeleka waambie habari ya wosia ambao unatoka kule gerezani. Katika nyaraka zake nne ambazo aliziandika Akiwa gerezani. Ninazipenda mbili sana. Wa kwanza na upenda huo wa Efeso, na wa pili na upenda wa Wafilipi. Wafilipi kwa sababu yuko na furaha, anawaambia watu furaha, anawaambia furahini katika Bwana. Nasema tena furahini. Na kama kuna jambo kubwa wapendwa, ni furaha. Kama kuna jambo kubwa katika Kristo, hata kama uko vipi, unapita kwenye lipi, bado Mungu anatutaka tuwe na furaha. Kwa hiyo yuko gerezani, lakini anataka watu wawe na furaha. Lakini hapa sasa kwa Efeso anafanya mambo mawili. Anauandika waraka huu akiwa na mambo mawili. Jambo la kwanza ambalo ni kubwa, anawaeleza Efeso kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya tatu habari ya utajiri tulio nao katika Kristo. Nataka nikwambie tunao utajiri katika Kristo, na utajiri huu katika Kristo, kwanza tumekombolewa, tumepewa msamaha bure, tumelipiwa bure. Baba yangu asingeweza kulipa, mama yangu asingeweza kulipa, mchungaji wangu asingeweza kulipa, askofu wangu asingeweza kulipa, rafiki yangu asingeweza kulipa, lakini Kristo Yesu akalipa, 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 akalipa. Na alipokuwa analipa hakuangalia tabaka, alipokuwa analipa hakuangalia kipato, alipokuwa analipa hakuangalia matabaka, hali ya uchumi, aliye na elimu, asiyekuwa na elimu, akatuchukua wote kwenye kundi moja, akatulipia, akatulipia, tukawa huru, tukawekwa huru, tukaachiwa huru, na tukawa huru ndani ya Kristo. Kwa hiyo anawaeleza utajiri uliopo katika Kristo, na mimi nataka niseme kama kuna utajiri katikati ya ulimwengu huu, utajiri tulio nao ni kuwa ndani ya Kristo. Utajiri tulio nao ni kuwa ndani ya Kristo. Nisikilize, unaweza ukawa na viwanja, hakuna tatizo. Unaweza ukawa na magari, hakuna tatizo. Unaweza ukawa na elimu, hakuna tatizo. Unaweza ukawa na mali, hakuna tatizo. Unaweza ukawa na cheo, hakuna tatizo. Unaweza ukawa unakula na kwenda unapotaka, lakini katika vyote hivyo ni vitu vya muda mfupi. Upo utajiri unaodumu kuliko utajiri wote. Upo utajiri unaodumu kuliko utajiri wote, na utajiri huo ni kuwa ndani ya Kristo, kwa sababu elimu zina mwisho, mavazi yana mwisho, majumba yana mwisho, utajiri wa dunia una mwisho, lakini utajiri wa Kristo unaelekea Yerusalemu mpya, mbingu mpya na nchi mpya. Nisikilize, hata kama hujawahi kumiliki kiwanja duniani, ipo mbingu mpya na nchi mpya. Huko tutamiliki, huko tutatawala, tutakaa pamoja na Bwana. Wanapenda kumuona Yohana anapoandika katika Ufunuo, anasema tazama, nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Anasema tazama, nchi ya kwanza imekwisha kupita, mbingu ya kwanza imekwisha kupita. Akaiona Yerusalemu mpya ikiteremka kama bibi harusi. Kama mabibi harusi wa duniani tunawapa makeup, mabibi harusi wa duniani tunajitahidi kuwapamba. Yupo bibi harusi aliyepambwa zaidi katika mbingu mpya na nchi mpya. Na ilipoteremka haikuishia tu kuteremka. Biblia inasema akasikia sauti kutoka katika kiti cha enzi ikisema, tazama, haya ni maskani ya Mungu na watu wake. Alipokuwa anakuja kama Imanueli, alisema Mungu pamoja nasi, lakini katika mbingu mpya ni maskani ya Mungu na watu wake, ni maisha ya Mungu na watu wake. Tutakaa na Mungu, tutaishi na Mungu, tutaenda na Mungu, tutakwenda na Mungu, tutaishi katika utakatifu ambao utakuwa tena na impurity. Tutaishi katika tumaini ambalo halina mwisho, tutaishi katika uzima ulio na milele na milele. Na Biblia inasema atachukua kitambaa, atafuta chozi. Nataka niwatie moyo watakatifu waliopo Kigamboni, tutafutwa chozi, tutafuta chozi, tutafuta chozi, tutafuta chozi, ya kwamba uliacha taaluma yako, sasa unamtumikia Bwana, ya kwamba uliacha familia yako ingekula vizuri, Ukapeleka kanisani, uliacha vitu vyako ukajenga ufalme. Tutafuta chozi, tutafuta chozi, tutafuta chozi, na tutakapofuta chozi, Biblia inasema hakuna maombolezo tena, hakuna kilio tena, hakuna maumivu tena. Tutakuwa na furaha ile Paulo aliyesema ya milele na milele, ya milele na milele. Asubuhi ya leo ninakuombea kabla ya kupata ile furaha ya milele, Bwana akupe kwanza furaha ya duniani na akumalizie ya mbinguni, akumalizie ya mbinguni, akumalizie ya mbinguni. Kwa hiyo Mtume Paulo anaandika kwa Waefeso. Jambo la pili alilokuwa anawaandikia, anataka sasa watu wa Mungu au kama kanisa waenende katika mwenendo ambao utafanya kuona utajiri uliopo katika Kristo. Na anapoandika hapo ndio anaianza sura yake ya 4 mpaka ya 6, lakini anapofika kwenye sura ya 6 kuna jambo jipya ninaliona linatokeza pekee, na hili ndilo ambalo ninataka nililete asubuhi ya leo. Ninataka nililete asubuhi ya leo hili jambo linalotokeza katikati ya jambo ambayo Paulo ayanena akiwa hapa sasa. Paulo yupo anawaandikia, anapomaliza waraka wake anapomaliza sura yake ya mwisho na maandishi yake ya mwisho, Paulo anajua kwamba alienda Efeso, anafahamu alienda Efeso, na alipoenda Efeso, nisikilize, aligundua mambo mawili. Alikwenda Efeso kwenye Matendo ya Mitume sura ya 19, alianza kwanza kwenda kwenye sura ya 18, lakini akapita. Lakini akiwa ameenda rasmi ni kwenye ziara yake ya pili kwenye Matendo ya Mitume sura ya 19, pale unaposoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 22, Paulo alipofika Efeso aligundua mambo mawili. Nataka uandike sasa. Haya mambo mawili yatakusaidia. Haya mambo mawili yatakusaidia. Haya mambo mawili yatakusaidia. Haya ni ya kukusaidia sasa. Haya ni ya kukusaidia sasa. La kwanza ambalo aligundua hali ya mji wa Efeso. Aligundua hali ya mji wa Efeso. Hilo ndio lilikuwa jambo la kwanza ambalo Paulo aliligundua au aliliona, hali ya mji wa Efeso. Hilo ndio lilikuwa jambo la kwanza. Jambo la pili, akaona hali ya kanisa la Efeso. Maana kuna mji na kanisa. Nisikilize, unaweza mji ukawa tofauti na kanisa, na kanisa linaweza likawa tofauti na mji. Kwa hiyo la pili alilogundua, akagundua hali ya mji, hali ya mji, hali ya kanisa lililoko Efeso. Kwa hiyo la kwanza ni hali ya mji. La pili aliloligundua, akagundua huyu bwana hali ya kanisa. Alipoanza na hali ya mji, alipokuwa anauangalia hali ya mji wa Efeso, kwanza Efeso lilikuwa ni jiji kubwa katika ile karne ya kwanza, yalikuwa ni makao makuu ya jimbo la Akaya. Warumi waliweka serikali zao, waliweka mabaraza yao. Kwa hiyo ulikuwa ni mji wa kiserikali. Lakini pili, ulikuwa ni mji ambao uko pembeni au uko ufukweni, ni mji ambao ulikuwa ni wa kibandari. Kwa hiyo akagundua mji huu ni wa kibandari, yani mji huu ambao ipo bandari, yani upo kama Tanga, upo kama Dar es Salaam, upo kama Mtwara, upo kama Mwanza, au mji wote ambao uko pembeni ya ziwa au pembeni ya bahari. Kwa hiyo mji ule ulikuwa ni mji ambao ni mji wa kibandari, na kwa sababu ulikuwa ni mji wa kibandari, akaiona hali ya uchumi ya mji ule. Ulikuwa ni uchumi uliochangamka, uchumi uliostawi, uchumi ulienda juu, maana watu wanafanya biashara, watu wanafanya biashara, tena sio biashara tu, wanafanya biashara ya kimataifa, watu wanaingia na kutoka. Jambo la nne ambalo lilionekana, palikuwa na mkusanyiko wa watu wengi, palikuwa na Wayahudi, palikuwa na Wayunani, palikuwa na watu wa aina mbalimbali katika mji ule wa Efeso. Kwa hiyo ulikuwa ni mji ambao umejaa, ulikuwa ni mji ambao umestawi, ulikuwa ni mji mzuri kibiashara, ulikuwa ni mji mzuri kiuchumi na kijamii, ulikuwa ni mji mzuri. Kwa hiyo akauona ule mji, lakini alipoingia kwenye hali ya pili Ikasononesha, hali ya pili ikasononesha, hali ya pili ikasononesha. Paulo anaingia analikuta kanisa dhaifu. Mji ni mkubwa lakini kanisa dhaifu. Mji umechangamka lakini kanisa dhaifu. Akakutana na kanisa dhaifu ambalo lilikuwa na sifa mbili tu. Sifa ya kwanza walikuwa wameamini, na sifa ya pili wamebatizwa kaubatizo kama maji mengi tu, full stop. Wameishia hapo hapo hapo. Wamebatizwa, wameamini na wamebatizwa tu. Na niwaambieni, sijui mtanisaidia, lakini kwa sababu ya field na wapendwa, kama nilivyosema, mimi ni mwinjilisti, ninazunguka na nikizunguka sifumbi macho, ninaangalia vitu vingi na kudocument vitu vingi, lakini sio tu kuna nini, nimekuwa nikijitahidi kuandika kwa sababu ya kanisa lile lilikuwa limeamini, sawa, wamemwamini Yesu, lakini pili wamebatizwa tu. Jambo la tatu naloliona mimi sasa lilikuwa ni kanisa nyonge kifundisho, kwa sababu mwinjilisti wao mkubwa na mhubiri wao mkubwa alikuwa ni Apolo, na nisikia, ambaye hakujua njia ya Bwana vizuri, lakini moto wa Mungu ulikuwa umewaka. Uliwahi kuona watu ambao hawajui njia ya Bwana vizuri, lakini moto wa Bwana umewaka? Juzi nilikuwa wiki hizo mbili tatu zilizopita, tulikuwa tunahubiri Rwambuyuni. Mimi natembea na timu ya Injili. Mimi ni mwinjilisti mwenye timu ya Injili. Sasa tukiwa kule, wewe niambie, watu wanaojua njia ya Bwana wanajua njia ya Bwana, afu moto umefanya nini? Umewaka. Tukiwa kule, kusema kweli, tumefanya mikutano mingi, rafiki yangu anafahamu, lakini tumefika pale ni kama tulikuwa tumerogwa. Samahani kwa hili neno. Unajua mara nyingine tusieleze tu strength zetu, tuwe tunasema pia na udhaifu wetu, ukweli, ili kusaidiana. Kwa hiyo tumefika pale kwenye mkutano ni kama tulikuwa tumerogwa. Natumia neno kama kwa sababu unajua nini? Mimi sasa ni kwa sababu ya malezi niliyolelewa. Usiogope. Hili sio Biblia. Ni malezi ya kiroho niliyoyapata. Mimi siamini mfungo ambao mtu akifunga anakunywa na maji na juisi lakini haina sukari. Siamini. Unajua kuna watu wanafunga, unakuta anakunywa maji na juisi, sasa bwana, unajua tumefunga lakini maji na juisi hizi hamna shida. Hii ni maji tu yanahitajika tu mwilini. Sasa mimi ninavyojua kufunga, yani tafsiri nilionayo, kufunga ni kujitesa na kujinyenyekeza. Sasa kama umekunywa maji, kwa mfano mimi ukinipa maji nitafanya shughuli zote. Yaani sina shida hata na chakula, kwa sababu maisha mengine huwa yanaendelea hata sili. Sio kwamba nimefunga sili, ila maji unakunywa. Sasa huwa nawakataza sana hao watu kwa mimi hatupatani, ukifunga huku umekunywa unakunywa maji. Sasa sizuii sababu za kidaktari mnazo au unazo, sikuzuii. Na ndio maana nimekwambia sio kwamba ni fundisho la Biblia, hili ni kwangu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na mimi kwa sababu leo ni mhubiri, natakiwa tu mnikubali hata kama utaki. Niko madhabahuni hapa. Hii ni zamu yangu leo. Mengine atarekebisha baadaye nikiondoka na mimi mwenyewe sipo. Ila hapa nipo zamu yangu. Na ninajua kuna washirika mnabishanaga sana kimoyomoyo. Ninaikemea hiyo roho ya kubishana kimoyomoyo na mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo tumefika kule, nawaambieni hali ikawa mbaya. Nikwambia vijana waende wakaombe. Watu wakifika kukona mibuyu mikubwa, watu wakifika kwenye mbuyu, yani mtu akifika, si unajua kuna yale maombi mtu utakuta anaanza kwanza kama ana moto wa uamsho huko. Utasikia, Baba, tunaleta mkutano huu mikononi mwako, Mungu ukaokoe Baba, Mungu mkono wako ukawepo, Mungu ukatusaidie. Imeisha hiyo, imeisha. Mpaka naenda napiga wengine, hii vipi? Tulivyokaa kwenye kikao akaniambia, bwana, kwa kweli sisi hatuwezi, turuhusu tu tuwe tunakunywa maji, hali imekuwa mbaya. Na mwingine aliye propose kunywa maji yuko hapa. Sasa sijui ni nani. Kwa hiyo nikafikiria na kutafakari. Nikaona hali sasa mbaya, tunafanya nini? Nikaambia sawa, kwa nyinyi ambao imani zenu bado, unajua viroho hivi tumetofautiana. Viroho ni kama beti ya simu. Kuna kingine ni low, kingine ni full. Na wengine viroho vya siku hizi wana viroho vya kuboost. Si unajua simu ikizima una boost. Yaani kuna watu wana viroho kwenye wiki fulani tu ya kuboost.
Viroho vya kuboost. Sasa nikasema hapa nitakosa watu. Na kwa kweli hata uwe na maono kiasi gani, ukikosa watu huwezi kwenda. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sasa nikabidi niwachukue na wale wa viroho vya, na huo ndio uvumilivu wa mwisho wa mwinjilisti. Yaani ndio kiwango changu cha mwisho cha uvumilivu. Kwa hiyo ikabidi niwavumilie. Sasa nikaona haitoshi kuambia tu wanywe maji wale wanaoweza. Nikakaa jioni nikasema tufanye tathmini ya kuona ni nini ambacho kinatupata. Tulipofanya wakasema, jamani, katika ulimwengu wa roho. Sasa hapo na ukiwapa nafasi watu kiroho, Mungu wangu, yaani hata sio kiroho nao wanaongea habari za kiroho. Wakaniambia wakasema, eneo hili tumevamiwa na si tu kuvamiwa. Mmoja akatoa mfano mbaya sana, akasema katika Luka 10, katika Yohana 11 Yesu alimwita Lazaro, akamwambia Lazaro toka. Kweli Lazaro akatoka, alafu Biblia inasema akamfungua leso ilikuwa za kichwani, anasema yeye yule bwana akasema, lakini ile sanda ya Lazaro haikutoka. Lazaro aliendelea kutembea na sanda. Kwa hiyo akaniambia huenda mkutano huu tunatembea na sanda. Yaani na mimi niko pale pale, na mimi naambiwa natembea na sanda. Niwaambie watu ambao moto wa injili unawaka lakini hawajafundishwa vizuri. Mnaliona? Wakaona kama haitoshi, wakasema tutangaze maombi ya vita. Na niwaambie kama kuna kitu walokole waliwahi kufanikiwa ni maombi ya vita. Na ukitaka kujua walokole wanapenda maombi ya vita, sikilizeni niwaambie. Hata hapa. Sio hapa, nako ubirigi. Kule nako ubiri. Ukienda kwenye maombi ukawaambia, ukaanza kuomba, ukaambia Baba ninakuja kwako. Wewe ni Mungu uliyeumba mbingu na nchi. Watu wako kimya. Wewe ni Mungu uliyewatoa wana wa Israeli kutoka Misri mpaka nchi ya ahadi. Na katikati Bwana hapa ukapasua bahari ya Shamu, watu wako kimya. Bwana wewe ndiye uliyetoa mana, watu wako wakala, watu wako kimya. Bwana wewe ndiye Mungu ambaye uliangusha kuta za Yeriko, watu wako kimya. Ukasema Bwana wewe ndiye Mungu ambaye ulipasua Yordani, watu wako kimya. Lakini ukisema tu ninamkemea shetani, utasikia tu shi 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 shi. Hivi nataka niwaulize, ina maana yale ya Bwana huwaga myasikii? Kwa sababu mnapenda maombi ya vita. Jamani, uongo? Yaani watu ukisema tu na nisikilize, ukitaka watu waombe, na hii wainjilisti watu tunatumia sana. Hata pale mimi nyumbani natumia. Nikiona watu wamekaa kaa, nashika mic, nasema ninamuona shetani yuko hapa anamimina roho ya usingizi. Hebu tuamke tuikemee maombi. Utakuta kila mtu kaamka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maana watu wanapenda vita. Nawaambieni kweli, inabidi wabusti. Na ndio maana hata watu wakiambia, mtu akisema hapo nililiona joka liko madhabahuni, utakuta hata aliyeko nyuma kule atakuja hapa kwa sababu vita. Kwa hiyo wakasema tutangaze maombi ya vita, na mimi nikakubalia. Bwana sasa usiku, hey, tunaombaga. Wanaume wakaamka wamevua mashati, watoto wa watu wamevua mashati usiku, hawana mashati, yani wamebaki na bukta zao na suruali. Wakaanza kukemea maombi ya vita. Sasa unajua kuomba ni kuomba. Katika kuomba pia kuna kuomba kwa akili na kwa roho. Kwa hiyo sasa mimi siku hiyo nilikuwa kwa akili. Maana nilivyoona hao watu hawaendi na mashati. Yaani watu hawaendi mashati, wako kwenye maombi ya vita. Wameacha na mashati, wanaona yatawachelewesha kwenye vita. Kwa hiyo wakaenda. Nikaanza kusikia watu wanakemea. Nikamsikia kijana wangu mmoja akasema, shetani unaloga mkutano, ninakukamata na kupaka mavi. Nikasema hey, hey. Eti ukose kibali uondoke na kupaka. Hey. Wacha siku hiyo yalipigwa maneno. Siku ile ulikuwa ukitaka kusikiliza maneno wanayoombea utaondoka wewe ndio utamkosea Mungu. Mimi niliwaambia tu, nikasema moyoni, nikasali sala ya toba, nikasema Bwana, mikononi mwako najiweka na hawa watu, Mungu achukulie kama Apollo. Kwa hiyo kanisa lilikuwa nyonge kwa sababu watu wa namna hiyo ndio walikuwa wanaenda kufundisha. Kwa hiyo haliwezi kupata.
Supu, maana ili tuweze kupata supu za kiroho, misuli ya kiroho, hatuhitaji kufundishwa, tunahitaji kufundishwa fundisho sahihi. Jamani, Bwana asifiwe. Na bahati mbaya wenye mafundisho sahihi hawakolomi kama mimi. Hapo ndio shida ya kwanza. Kwa hiyo kanisa likawa nyonge la Efeso. Hey. Wapo pale, lakini mji ule katika hali ya kiroho. Sasa ninakwenda kwenye hali ya kiroho, hali ya kiroho ya mji ule, ibada za sanamu bado zipo, wachawi bado wapo, waganga bado wapo, waaguaji bado wapo, dhambi zinaendelea kuchapwa kila eneo, na sanamu kubwa na ibada mbaya kuliko yote ya yule mungu wa kipagani anayeitwa Artemi, yule ambaye wanamuita Diana kwa Kirumi, mungu mke naye alikuwepo, anasifiwa. Kanisa liko pale, lakini hakuna chochote. Lisikilize, kanisa limenyongeka la Efeso, limekaa pale, sanamu zinaendelea, ibada zinaendelea za sanamu, uzinzi unaendelea, uasherati unaendelea, mauaji yanaendelea, ujambazi unaendelea, kila jambo linaendelea, liko pale linaendelea, na watakatifu wako pale, wala hakuna wanachokiona, wala hawaleti impact yoyote. Jiji limekuwa jeusi kiroho, jiji limekuwa jeusi kiroho, maana kanisa lililopo halina nguvu, kanisa lililopo halina fundisho, kanisa lililopo halina madhara, kanisa lililopo limesinyaa, ni gonjwa, linapepesuka. Na niwaambie, kanisa likipepesuka linakuwa baya. Watu wamepoteza shauku ya mbinguni, wamepoteza mambo ya kiroho, shauku ya mambo ya kiroho, wanabaki na biashara zao wanazifanya, maisha yao wameweka kwenye biashara kama hapa ni duniani. Wanasahau hata yale ambayo Mtume Petro aliwaambia ya kwamba ni wapitaji. Hawajioni ni wapitaji, wanajiona wakaaji. Na hii ndio inayotuharibia siku hizi. Watu tunajiona wakaaji. Wapendwa, nisikilize nikwambie, sisi hapa duniani tunafanya biashara moja tu. Tuko hapa kwa ajili ya kuifanya mbingu ijae watu, ili na sisi tukaungane na hao waliojaa. Wamekaa nyimbo zao sasa, Waefeso, nyimbo zao utacheka. Yaani wakiwa kwenye kipindi cha nyimbo wakianza kuimba, yani Waefeso utacheka kwa sababu ya kuchoka kiroho. Kwa hiyo nyimbo zao ni za hapa. Sasa mbinguni tunatamani kwenda, lakini njia hatuijui. Yani mbinguni wanatamani kwenda ila njia hawajui. Yani wamesahau hata Yohana 14:6. Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Wameisahau. Wakitaka kuimba Waefeso ndio nyimbo zao hizo. Nisamee kama itakuwa ya mjomba wako hiyo na shangazi yako, nisamee sana, usinishtaki. Utasikia majaribu yamekuwa sehemu. Sasa ukiimba huo wimbo majaribu yamekuwa sehemu, ndio watu wengine wanatoa na hela, maana majaribu yamewagusa. Ukiimba utajiri wa Kristo hakuna. Nyimbo za hata wakiimba zile za nani, wema Mungu umenizunguka, basi wanazunguka zunguka zunguka, watazunguka watazunguka, alafu baadaye wanabadilisha, wanasema kizunguzungu kizunguzungu kimewapata. Sasa kama mmezunguka, kwa nini kizunguzungu kisiwapate? Mmezunguka wenyewe, kizunguzungu kwa nini kinawashinda? Nyimbo za Waefeso. Shetani na mama mkwe wake wanalia hivi. Huyo mama aliyempa binti yake shetani ni nani? Na ulichukua mahari ya shilingi ngapi? Waefeso wamechoka mpaka wamempa shetani binti.
Wimbo zinazopiga Elia aliletewa mkate na kunguru. Elia aliletewa. Sasa Elia aliletewa mkate na kunguru. Kwani siku hizi mikate na kunguru ipo tena? Maana uangalia hata huyu. Yaani wamechoka wale wa Efeso. Paulo ndo analikuta lile kanisa liko pale, eti na lenyewe lina tumaini la kwenda mbinguni, eti nao wanasema walioupindua ulimwengu, eti na wao wanajiita ni miongoni walioupindua ulimwengu, na wao wako pale wanasema tutaleta madhara kwa mji. Nisikilize asubuhi ya leo, nisikilize asubuhi ya leo, haitoshi kukusanyika, haitoshi kuwepo pamoja, haitoshi kuamini, haitoshi kubatizwa, haitoshi kufundishwa. Unahitaji nguvu, unahitaji nguvu, unahitaji nguvu, unahitaji nguvu. Nisikilize, mtaji wa kwanza wa kanisa ni nguvu, ni nguvu, ni nguvu. Na ndio maana tulipoona dhehebu letu nataka kuyumba, kamanda mkuu akatangaza akasema, ni kweli tumefika vyuo 8, ni kweli washirika wako milioni 1.5, ni kweli makanisa yako 10,000, wachungaji wako 10,000, lakini huu mwendo tunaoenda nao ni wa Efeso. Huu ni mwendo wa kupepesuka. Huu ndani kuna feki nyingi kuliko original. Tumetangaza miaka 13 ya kuchuja, miaka 13 ambayo hata itafika, hata kama Kigamboni kutakuwa na watu wawili, lakini wataitikisa dunia, watautikisa ulimwengu, watatikisa watu, kwa sababu ya mtaji wetu ni nguvu. Pokea nguvu leo, pokea nguvu leo. Paulo anapomalizia kwenye sura ya 10, anapoingia kwenye ule mji wa Efeso, Paulo hakuwa na kitu kingine, alikuja na nguvu. Alipokuja na nguvu, Biblia inasema kwenye Matendo 11:12, kwenye Matendo 19 mstari 11 na 12, Biblia inasema viwete wakatembea, vipofu wakaona, viziwi wakasikia, wagonjwa wakapona. Leso yake ilipopelekwa, watu wapokea miujiza. Biblia inasema habari ile ikafikia Wayunani wengi, wakaamini, wakaamini. Walipoamini wakamfuata, kanisa likajaa. Shetani pale akapigwa. Waliokuwa wanauza biashara ile ya kuuza vinyago, biashara ibada za sanamu zikafungwa, watu wakafilisika mitaji yao. Lazima tufilisi mtaji wa shetani. Wakafilisika, waganga wakaacha, walozi wakaacha, mambo makubwa yakatokea. Yalipotokea yakatikisa mwanaume Paulo, akaondoka baada ya miaka 2. Akiwa kule anaandika wosia, anawarudishia wosia, anawaambia hatimaye, na mimi ninasema katika yote, hatimaye mzidi kuwa hodari, hatimaye mzidi kuwa hodari. Nisikilize, tunaposema hatimaye mzidi hodari, kwa nini? Hatimaye mzidi kuwa na bidii, hatimaye mzidi kukazana, hatimaye muongezeke, hatimaye mwende mbele. Anasema katika uweza wa nguvu za Bwana, ninatangaza asubuhi ya leo, uweza wa Bwana upo, neema ya Bwana ipo, kibali cha Bwana kipo, mambo ya Bwana yapo, nguvu ya Bwana ipo, na bubujiko la Bwana lipo. Yesu alienda akapiga kelele kwenye Yohana 7:37, alipoona watu wanamfuata kwa mikate, wananifuata kwa ishara, wanamfuata ili waone mambo makubwa. Yesu akapiga kelele akasema, kila aliyekuwa na kiu aje kwangu anywe. Ninatangaza uweza Bwana, ni kwenda kunywa, ni kwenda kunywa. Na asubuhi ya leo usitoke mkavu, tunywe.
Oh, nasikia siwezi kuendelea tena, nimeishia hatimaye. Simama juu. Nimeishia hatimaye, hatimaye. Mzidi kuwa hodari, watakatifu kwa hodari kwa Bwana ni gharama. Tena anasema kwa sala na maombi na kukesha. Oh, kuna gharama ya kuona uwepo wa Bwana, kuna gharama ya kuona uwezo wa Bwana, kuna gharama ya kuiona neema ya Bwana, kuna Kuna gharama ya kuona miujiza, kuna gharama ya kutoka katika ukavu. Nisikilize, hatimaye inamaanisha muinuke pale mlipokuwa mmesinzia. Hatimaye inamaanisha msibaki kwenye kiwango hicho, mzidi kuwa hodari hata kama